Tumeibia watu Tribeka before Tribeka ifungwe.
Mhm. Eh.
Sasa hii Tribeka hakuna, tulikuwa tunaingianga huko ndani tunaiba.
Ehe.
Naibia unaingia ndani, tunaingia, tulikuwa mademu watatu. Juu Njeri alikufa nikabaki tu nimechukua na mademu wengine tena wawili.
Mm.
Si tunaenda tunakaa na unaenda mnakaa na mnaingia kwa group yenye hadi mjui, si mnaona sani ya maboi wanaona nyinyi na mademu mmekuja kusherehekea nini, inakuwa tena mna mingle pamoja.
Eh, eh.
Inafika hiyo masaa mkisema mnatoka hapa saa 9 kwa hiyo bar, inakuwa kila mtu akitoka hiyo saa 9 uko na simu na uko na kichele yako.
Umezichukuaje?
Si unaingia, si unamuibia, si unajua obvious tu ni kijana, si unajua saa ni dem. Sasa unajua dem na yeye sasa sijui ni kama wasichana wanapenda kucontrol vijana aje akili. Unajikuta umeshamuibia.
Unamwibiaje? Unamwambia nini?
Unamuingia kwa mfuko, hivyo venye yeye ni mlevi, si mnakunywa mnalewa, mnahakikisha huyo msee mwenye mlikuwa naye amelewa design yenye hataamka.
Nyinyi hamkuwa watu wa mchele.
Hapana. Si tulikuwa tuna make sure huyo si tumeingia basi, ameona mimi nakaa vizuri, si anabuy pombe hadi saa yenye pia hatakunywa alewe. Lakini mi sikunywi. Mi nakuonyesha tu nakunywa. Maybe hadi namwagia hapo chini. Ndio ni make sure umelewa nimetoka na pesa yenye nilikuwa nataka. Juu najua kesho kuna watu wenye wanaumia nikikosa kupata hata hiyo 100. Kuna siku tulijipata kwa ngori, kuna siku yenye sasa Jemima sasa nilikuwa na dema njia juu alikufa nilienda nikachukua na Jemima na Shiko. Jemima sasa kuna siku yenye sasa yeye ndo ameshikwa imebaki amepigwa. Najua hata kama imebaki sasa amepigwa anapigwa na Wamasai.
Ashiko hapo Tribeka.
Sasa unaona? Lakini sasa nyi hamwezi ingililia na njezi wa, na mko na yeye.
Eh, mkiingililia nyinyi mko na yeye.
Sasa inakuwa like Jemima na pia yeye anajua mlikuwa naye lakini hawezi inabaki pia yeye anakufa na ngori yake. Na hivyo ndio rafiki yangu alikufanga, ndio nikasemanga mimi maisha ya kuiba nayo sitawahi taka. Juu alipigangwa na Wamasai kichwa akanyamaza na akanyamaza hivyo. Ikabaki pia yeye tumekaa wiki 2 tumempeleka Lang'o tena tumemzika. Hao ni marafiki zangu wawili wasichana wamekufa.
Alikufa hapo tao
Yeye alipigango kichwa na hii rungu ya Wamasai kwa kichwa hapa.
ya chuma.
Kazima mara moja.
Nje rungu siku hizi wanaekanga chuma saa zingine.
Nakwambia alipigwa akazima mara moja na hivyo ndo alikufa. Njeri alikufanga, alikuwa ameenda hivyo venye ameitwa na boy. Hivyo tu. Sasa ameitwa, si mi nimemfuata hiyo design. Njeri alifikanga hapo. Huyo boy amemsuka vizuri. Kumsuka ye juu Njeri kumkatia sasa hiyo ameshamsuka.
Kusuka ni eh,
Amemkatia sasa juu Njeri alinipigianga simu hiyo siku nilikuwa na katululu. Ni katululu. Si ndio ya kufinya finya hivi.
eh.
Nilikuwa na hiyo simu sasa yeye na yeye Njeri na yeye alikuwa ameniregisteria line. Unaona? Juu sijui ni wapi alitoa ID mimi akaniregisteria line.
Mm, mm,
Mimi si nimeshapata line. So uzuri nilikuwa Grogo hiyo siku sasa.
mm,
Kwa Grogo sasa hiyo siku. Hiyo siku nilikuwanga nimetumia tei. Nilikuwa nimekunywa pombe. Juu siku Njeri alikuwanga ameshanitumia doo akalipa mahali kwa liquor store nikunywe pombe hapo, nikasema nikimngojea.
mm.
Njeri kumbe yeye amechukuana na boy lakini yeye hajui huyo boy ametoka wapi. Anasema alimtoa tao akampeleka hadi Naivasha, akamtoa Naivasha.
Ah, huyo boy alimpeleka hivyo.
Wakaenda na huko sasa si ni juu Njeri ameshabambika na huyo boy, akamtoa Naivasha, alimtoa Nairobi akampeleka Naivasha. Wakakaa 2 days ikakuwa naongea na Njeri, niko na rafiki yangu ameanza kubadilika. For some times hizo siku 2 sijamuona, sijafeel nikiwa sawa. So the next day Njeri amesema arudishwe Nairobi, unaona? The third day arudishwe Nairobi, si akakuwa ni kurudishwa. So it's like venye alikuwa anarudishwa, si tulipatanga Grogan hapo asubuhi, mwili yake imewekwa hapo, so tulipatanga akiwa ameshakufa amewekwa hapo Grogan.
Eh,
So ikabaki tumestuka. Kabaki hadi mimi ikabaki nimeshikwa nimepelekwa hadi Central kwanza tuulizwe maswali. Mi nika explain venye kulikuwa.
eh.
Juu hadi wa leo tujajua nani alimuua. Nani hadi alimfikishanga hapo kwa Hapo Grogo na hapo kwa Roe.
Mm.
Na alikuwa amedungwa hapa kisu. Hiyo kisu ikatokea hii side. So it's like ilipitia hapa ikatokea hapa.
Eh. So akazikwa wapi?
Tulimzikanga Lang'ata juu mamake na babake walikuwa wameshakufa.
Eish. Hizo ni nini?
Hizo ni guns.
Hizo ni risasi.
Mi naitwa Judy, Judy Wambui Hussein. Naitwa Judy Wambui Hussein.
Wamboi Hussein.
Judy Wambui Hussein.
Okay.
Nimezaliwa Tao, hiyo side ya Central Park. Sisi kwetu tuko wasichana watano, vijana wawili. So tuko seven.
Eh.
Watoto, sisi wote watoto. Tuko seven. Tumelelewa street, Tao huko Grogo. Tumelelewa tukiwa tunaduru, kuomba pesa. Kuduru ni kuomba pesa. Kuomba wasee pesa. Hiyo ndio kitu tumelelewa nayo. Na haikuwa rahisi. Si rahisi mtu akupee pesa yake. Tu unaenda nakwambia brother, si nitolee form leo hata unibuy chakula. Si rahisi unipee. Ni ngumu bado. Naeza pewa leo na mnapewa kesho mnakosa.
Mm.
Si tumelelewa street, tumepitia rough time. Juu pia kuduru si ati pia nyi mkipatikana mnaduru na kanjo mnashikwa.
Eh.
Na mkishikwa si mnaenda kuchapwa huko Central.
Mnapelekwa Central.
Mnachapwa.
Uh-huh.
Si rahisi.
Yeah.
Tumepitia rough time. Nimekuwa na mom. My mom si mtu mzuri sana. Amekuwa akitumia drugs bado, anakunywa.
Yeah.
Anakunywa, anavuta bado unajua sasa akizipiga mix hapo hamwezi elewana. Kama wewe uko sober na yeye hayuko sober, hamwezi elewana.
Eh. Mm.
Nimekuwa mamangu ndo ni alituonyesha hiyo life ya kuduru. Juu unaona, juu kama si alituonyesha hiyo life ya kuduru, sidhani ka mi ningeenda kuduru. Kitu kama hiyo kwenda tao, naenda naomba msee pesa. Tao kuna mademu wengi, tumelelewa na mademu wengi. Wengine wamelelewa huko, wamezalia huko, wengine wako na watoto watatu, wengine wako na watoto wawili. Mi niko na mtoi mmoja. Na yeye ndio nakaa na yeye. Na bado mi ndio nalea bado sister zangu, naendanga tao, naenda kuhustle. Kutoka kuhustle, narudi nawabuyia food. Najibuyia hadi sometimes mi najinyima, ndo wapate kukula. Juu pia bado niko na mtoto, sasa niko na sister zangu hao sasa mi ndio mkubwa.
Eh. Uzaliwa tao kwa kiwanja.
Si nilizaliwa hapo Central Park.
Kwa kiwanja. Central Park ni kiwanja, ni grao.
Juu mi mamangu aliniambia hakupata ati hiyo time ya kupelekwa ati sijui Pumwani. Ya alinizalia hapo. Walikuwa na mama fulani anajiita Mama Sara hadi sahii ako street. Anakaa hapo Grogo. Mi humpitia kila siku kumsalimia. Juu
Ni kama madhako, si ndio?
juu pia yeye amenilea. Sidhani kama hata anaeza niacha kwa ngori yoyote. Mi hupitia hapo nawasalimia, si ati ni mama mmoja. Wote wenye wameishi wakiwa wamenilea wenye ninaona next yangu kila siku nikiamka, nikienda kulala, nikienda kuduru narudi usiku, juu nilikuwa naenda na duru. Nikienda leo ndarudi kesho yake asubuhi.
Unalala wapi?
Si nalala nikizunguka. Imagine silali, nitakuja kulala saa yenye nimeona mamangu, ndio nitakaa hapo chini na nilale.
So shule ulienda wapi hapo after kuzaliwa Central Park?
Shule, si shule, mi shule mi acha nikwambie, niliingia ni rescue center ilikam. Ni kama shule fulani ilikuwa inakam kusaidia watoto wa street. Ndio pia mimi iliniget, unaona?
Mm. Yeah.
Iliniget through because mi ndio nilikuwa one of them kwa sababu mi ndio nilionyesha hawa wasee place yenye kuna mademu wengine kama mimi na wasichana wadogo kama mimi juu Walikuwa ni kama watu random, mnapatana naye anakuambia tu anataka kwenda, anataka kusomesha mtu aende shule, but sasa unamwangalia hivi unasema hapana, lazima ni dedi na rafiki yangu mmoja ndio kama tumedanganywa, tumedanganywa wote.
Eh, eh, eh.
Juu siwezi mfuata. So ilikuwanga hivyo, ni shule fulani inajiita Koinonia Community.
Ajita?
Koinonia Community.
Oh, iko wapi?
Iko Ngong. Inasaidia watu wengi. Inasaidia boys, boy child na bado girl child. Na bado hao watoto wenye wako na needs. Kama hawa, kuna shule moja inajiita Paulo Som, kuna Anita. Nimesomea Anita Girls.
Umesomea Anita Girls? So wewe ndo alikupeleka?
Hiyo ni children's home. Hao ndo walinipeleka, nikakaa huko, nikasoma huko.
Iko Ngong?
Iko Ngong.
So ukiwa shule pale, maisha ilikuwaje? Provisions zenye ulikuwa unahitaji like personal effects kama sabuni, nini? Walikuwa na sort hizo?
First of all, shule ilikuwa hard kwa sababu yes, ameni rescue, si ndio? Yes, ameni rescue, ameamua kunitoa hapo.
Eh.
What if siku yenye mamako anakam kuja kuangalia, unajua anakam akikwambia vitu zingine unashangaa. Yaani ningekuwa hapo, ningekuwa nilishaisolve hadi angekuwa ananitisha, ningekuwa nishamduria hiyo pesa, amepata, nimeisolve.
Ah.
Unaona? So, haikuwa kitu rahisi. Juu pia shule nilikuwa nasema naenda leo, nikienda hii month, hiyo month ingine tena nimehepa.
Wewe ndio ulikuwa unahepa.
Mi ndo nilikuwa nahepa juu mamangu anakam ananiambia, Bobo, leo tumekaa siku 3 hatujakula. Imagine na mi nilikuwa najua mi nikienda hapo juu mi ndio mkubwa, ndaduru, nilete food na tukule. Unaona? Juu haikuwa rahisi juu mlikuwa mnalala mnajifunika kwa gunia, si ndio? Mkijifunika kwa gunia, maybe mko hapo Jeevanjee. Jeevanjee hadi asubuhi. Hauwezi maliza Jeevanjee, huwezi lala hapo hadi asubuhi. Lazima makanjo yatatokea, mmejilala kwa gunia mtachapwa. Na kuna bado mko na watoto wadogo, unaona? Ilikuwa hard time.
Nani alikuwa anakurudisha after kuhepa shule?
Nilikuwa nahepa alafu najirudisha.
Hadi ukamaliza form 4.
Haikuwa rahisi.
So ukiwa pale shule, au wase walikuwa na wasponsor walikuwa na provide everything. Sabuni, everything.
Walikuwa na provide everything kwa sababu nilikuwa pia mi najikuta like tumefunga shule lazima nikirudi nikuwe na do.
Mm.
So unaona, na mamangu hawezi nipea juu yeye ni mtu wa street. Haezi nipea, hakuna kitu anaweza nipea, si soap, si nguo. Ni mimi nitafute do, najua Think Twice leo anauza pesa ngapi. Najua Think Twice leo ni 50 bob. Kesho nafaa naenda na buy, natafuta 200 na buy shati na trouser ya 50-50.
Okay. So ulimaliza high school lini?
Mimi, maliza high school 2019.
2019. Life ikakuaje? Ulitoka shule ukarudi
Nikarudi tu bado tu kutafuta do.
kwa street ama mama alikuwa na nyumba?
Juu hawa wasee wange kuprovide everything, obvious, ange kusomesha tena tena baadaye akupeleke place kama university kitu kama hiyo, unaona.
Yeah. Mm. Mm.
Walikuwanga tu mahali wanaweza kusaidia hapo ndo wanaweza kusaidia, sawa. Maybe kama wanaweza kusaidia kusomesha hadi class 5, hapo ndo itakuwa mwisho. Mimi sasa mimi naenda na natoroka shule, naenda na duru, sister zangu wanafaa kuenda pia hao shule na make sure nimeduru.
Mm. Mm.
Imagine nilikuwa na duru badala niambie mtu anibuyie food, namwambia anibuyie kitabu na kalamu.
Tao.
Kitabu, vitabu na kalamu ndio nichukue hizo vitabu niende nipelekee hao watu tuende kesho shule ndio mum nisisikie akisema hana pesa ya kitabu.
Mm. Ukimaliza high school, mama alikuwa amepata place anaishi ama alikuwa bado ako streets?
Mama hakuwa amepata place anaishi. Sasa nilimpatanga akiuza drugs.
Drugs kama gani?
Alikuwa anauza gum na msi. Msi ni yenye watu wanaekanga kwa kitambaa.
Ina nuswa.
Hiyo kitu hadi niliitumianga.
Eh.
Ilikuwanga sasa mimi nilipatananga na mabad influencer mavijana wabaya, marafiki wabaya, wasichana wabaya.
Ilikuchizisha.
So it's like Mamsi amebuy kibuyu moja. Sio kibuyu moja, maybe inatoa chupa kaa tano. Unaona ukiweka kwa hizi chupa za maji, naiba moja. Unafikiria nikiitumia nikiwa pekee, tukivuta tukiwa wote, tukae chini, tupatikane na kanjo tunachapwa. Alafu tena walikuwa bado wasee wa kuiba hivo. Unasikia tumeenda mahali maybe West wameenda wameiba. Unakuta watu wanaanza kutafutwa one by one. Wenye walikuwa kwa hiyo group. Ilifikanga mahali pia mi nikaanza kutafutwa. Lakini mi nilijitetea kivyangu nikasema mimi, mi siezi iba, obvious siezi iba. Juu hadi ukiiba nini inakusaidia? Unaona? Juu Mungu ndo anakuleteanga usaidizi. Unajua there is no lift to success, we have to take our stairs.
You're very smart, I must say, and beautiful and outspoken. After kumaliza high school ukarudi kukaa na mam kwa street.
Kwanza tulikuwa tunakaa hapo Grogo. Hapo roundabout. Unaona ukiteremka Fig Tree. Hapo kwa hiyo roundabout. Mahali mechanics wao hukuwa wajaka huko.
Globe. Globe round Grogo ama Globe roundabout huko.
Achana sasa unaona sasa Grogo ndani.
Hiyo garage refu hiyo kwenda hivyo.
Sasa huko.
Mbona mko mnakaa?
Tulikuwa tunakaa huko, si tunalala huko. Tunalala huko. Bado ni place mbaya. Juu kuna watu wanatumia madawa. Kuna watu wanajidunga mashindano, unaona. Si kila mtu huko ako healthy. Hadi unakaa tu hivi unasikia vibaya hata kama wewe ni dem na hujui. Mi kwanza nilikuwa nakaanga hivi najiuliza kama nimekosea Mungu in fact. Kwa sababu mbona sasa kila wakati ni tuna badala tu move on, tusonge mbele, tunarudi nyuma. Mi nilikuwa naona ni kaa tunarudi nyuma. Lakini mi husema mi naeza jituma, nitafute kenye nataka. Juu, kama wewe hujitumi, hakuna, hauwezi pata kenye unataka. Hauwezi kaa ati ungoje. Kukaa ungoje, si rahisi. Huyo mtoto mmoja at least ananifunzanga lesson ya nafaa na work hard. Namsaidia asipitie life yenye pia mi nimepitia. Siwezi taka aende aduru. Sawa, siwezi taka aende apigwe na baridi. Juu nilikuwa napigwa na baridi, hata nakosa kuvaa sweta. Najinyima nakosa kukula, niende nitafutie mamangu. Ni try kuchange mahali kwetu. Lakini sikuweza. Lakini at least now naeza sema, naeza jikaza. Maybe Mungu ananisaidia mahali, naeza inua mahali nikipata kenye nataka. Unaona?
Sasa unajua hapo Grogan hata juzi venye kulikuwa na floods, kuna ma street families walikufa hapo sana juu ya hiyo flood.
Marafiki zangu wengi walikufa. Juu kuna mmoja anaitwa Mchinku. Pia alikuwa one of them kubebwa na maji. Marafiki zangu watatu walikufa.
Walikufa hapo
So si rahisi. Mi hufeel vibaya.
juu wanaishi hapo chini karibu na mto.
Kwa sababu so si watu wana sleep ndo hii ni hiyo njia, kuna watu wanalala hapo next. Na hapo bado ndio Roi, najua. Nani si nakasirikanga nikisikia ati kama kuna watu kama walikufa.
Inakumake unafeel aje venye uli
Na na feel vibaya kwa sababu hao ndio watu nimegrow nao since I was young hadi sahii. Juu hao vijana watatu tumegrow nao, mmoja wananiitanga sister yao mdogo.
Hao wenye walipass?
Juu
Umesema mmoja anaitwa?
anaitwa Chinese John.
Mbona anaitwa Chinese?
Si uko street, unajua pia mi naitwa Bobo.
Bobo ni inamaanisha?
Bobo, nickname ya Wamboi.
Ah. So ebu umesema mmoja, unakumbuka nini kuhusu Chinese?
Chinese alikuwanga ananisaidia kutafuta do. Akisikia anasema leo nataka kwenda kulipia watoto wetu shule, by kesho nafaa kuwa na maybe na 500 ama 700, ana make sure nimepata punch. Hiyo soo mbili ya juu mi najitafutia.
Na alikuwa ni kijana
Alikuwanga ni kijana. Ni watu tumelelewa nao kutoka tukiwa watoi.
wa miaka ngapi? Ah.
Alikuwa na 19. Huyo mwingine ni Kevo. Pia Kevo pia alibebwa na maji. Alikuwa anatry kusaidia mtu lakini pia ikakuwa ni hata pia ni one of it. Juu venye hiyo ukuta ili kuna mahali matope ilitoka hivi ni kama mchanga ilitoka na pia alikuwa amekanyanga hapo ikaanguka hivyo na yeye.
Eh.
So unajua sasa hamwezi msave juu unajua hata pia ni watu wengi wamesimama kando wanamwona tu akienda.
Oh, watu walikuwa wanawaona wakienda
Hawezi msaidia juu pia wewe ukikaribia pia utabebwa.
na walipatikana mili zao?
Mi Chinku ndo tuko muona. Huyo ndo hadi hatujai muona hadi wa leo.
Pole sana. Na walikuwa na wazazi?
Chinku alikuwa anasemanga mamangu na mimi na watoto wetu sisi ndio familia yake. So
Mm.
si rahisi, si feelingi poa hata nikisikia.
I'm sorry. Pole sana. So maisha imekuwaje tangu umalizie high school? Umekuwa ukifanya nini?
Mimi nashindanga naenda tao natafuta kazi mahali nafanya.
Mm.
Mtu naambia mtu maybe anipe kazi mahali napata maybe 300. Unajua hata 300 si enough kwangu. Mi ni dem. Unaona? So nikipata 300 si ati itanitosha. Nikipata leo kupata kurudi fare huku Kiamaiko si ni kitu kama chwani usiku, maybe umeenda usiku, maybe umeenda hii masaa umerudi usiku ni kitu kaa 50 bob. Na bado kupanda ulienda na 50 bob, kwenda tao ulienda na 50 bob, unaona?
Mm.
Unajikuta uko na 200, 200 inakusaidia na ni buy kwetu tuko madem tupu, sawa. Juu mi nakaa na sister yangu, mtoto wangu, nakaa na sister yangu, masista zangu watatu, brother yangu mdogo, plus mtoto wangu na mimi.
Mnakaa wapi sahi?
Eh?
Mnakaa wapi?
Sahi tunakaa hapa chini.
Hapa Kiamaiko.
Eh,
Kwa nyumba single ya mabati.
eh, single, nang'ang'ana, nani hung'ang'ana kuilipa.
Mnalipa how much?
Nailipanga 3500.
Mm.
Na mi hung'ang'ana juu, daily najikuta nimefanya hiyo kazi ni 300, si ndio? 300 na save maybe hiyo 100, unaona? 100 maybe tumeenda huko kwa kazi tumepika food mingi, imebaki ndio nabeba naletea watoto wetu. Eh. Najikuta hata si ati nimesave any shit. Maybe hadi kwa hiyo mwezi nimesave tu doo ya nyumba peke yake.
Eh.
Eh, ndo asilale nje.
So hoteli unafanya iko wapi?
Iko tao, hapo Tsunami.
Na wanakulipa, wamekupatia job kufanya monthly with monthly payments ama?
Daily 300.
Okay. Unaingia saa ngapi unatoka saa ngapi?
Mimi naingianga saa 10, natoka saa 4 ama saa 5.
Saa 10 jioni? Unatoka saa 4 usiku? Oh. So life imekuwaje tangu mum ni kama uliamua kumweka kando, you're supporting your siblings.
Eh, juu mbona siezi say, unaona? Unaona kama mtu hataki kuchange, unajua you can't force mtu, huwezi force mtu ati achange, unaona?
Them to change. Mm, mm,
Pia wewe ni kama ukiamua kutaka kunibadilisha, si umeamua kunibadilisha mimi. Pia mimi mwenyewe nafaa pia mi najiangalia kimimi.
mm. Yes.
Nafaa nasema, pia mi nafaa na change mahali, unaona?
Yes.
Na change mahali. Juu pia mimi, hiyo life ya kuduru imekuwa like, nafaa naduru. Sawa, ndapatana na huyo mtu, mi ni dem.
Yeah.
Ataniambia anataka kulala na mimi alafu.
Eh.
Na nimekuomba we mwanaume, nimekuambia brother si unibuy leo chakula, unaona? Inakuwa like, hataki kukupea do kwanza, anataka kulala na wewe ndo akupe hiyo do. Lakini sasa inalingana na venye wewe mwenyewe unajibe. Unaona hata kama uko kwa street, unaweza ona dem yes ako kwa street anaomba pesa, lakini venye yeye mwenyewe anajibeba, yeye anajibeba venye yeye mwenyewe anajitambua. Kama mimi mwenyewe najitambua like, hata kama nilikuwa nakuomba pesa, niko sure mi siwezi lala na wewe. Juu si ati nimekuomba pesa juu ya kupenda na sijakuomba pesa Utake kutumia mwili yangu vibaya, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So ukininyima, ukiniambia yes, sina, sawa, si ndio?
Yeah.
Siku ingine utapata, utanipea.
Mm.
Unaona, lakini ukiniambia ati unataka kutumia mwili yangu venye unataka ndo unipe hiyo pesa. Hiyo si mimi ndo utabaki umeharibu. Unaona? Wewe utaenda ukiwa sawa. So mi nilikuwa like ukiniambia hivyo, hata siwezi angalia nyuma tena, mbona nishinde nimekuomba tena? Si nitakwambia sawa, asanti.
Kuna si
Nitapata mwingine mbele atanipatia. Ni obvious si ati hiyo mbele sitaenda, nitaenda hiyo mbele na nitapata mwingine atanipea. Zaidi ya hiyo yenye ulikuwa unipee, badala ungenitumia vibaya, ni ubaki nimeumia na maybe kuna mtu mbele angenisaidia.
mm. Na maybe before and maybe uliacha sahii you are focusing on going ahead. Kuna mtu alishai ku offer fair offer kama hiyo na you had to
Eh, mimi ni watu wengi sana, watu wengi wameni nimepata na temptations zingine.
Si hata temptation ile ulienda ukalala nao na nakakujenga.
Mimi kulala nao?
Mm.
Hapana. Mimi ilikuwanga ukiniambia ati unataka tuende tulale na wewe, si tunafuatana na wewe kwa hiyo njia.
Mhm. Ehe.
Tukifika hapo tumesema unalipa maybe hapo lodging. Najua hapo Kirinyaga kuna malodging.
Mm.
Kusema unalipa. Ni nini hapo Kirinyaga kuna marafiki zangu wengine wasichana.
Eh.
Sisi huwezi nitumia mimi. Naona hivyo kenye unataka ukinitumia ndakuacha wewe ndio ukiumia.
Mhm.
Tutaingia mimi na hao marafiki zangu, sasa mimi niona nimeenda. Si wanajua mimi siwezi fanya hiyo kitu, nao ndio wanafanya hiyo kazi.
Mm. Eh. Eh.
Si tunaenda nao, tunaenda mimi tunaongea na wewe. Si mimi si utabaki umelipa wapi? Hapo kwa reception do. Si ndio?
Mm.
Umelipa. Si tumeenda naye rafiki yangu mwingine naye hawezi itikia ulale na mimi. Juu mimi ilikuwa like mi venye najibeba siwezi itikia, lakini kuna marafiki zangu juu mimi nilikuwa marafiki zangu wengi ni maprostitute tao, wengi ni marafiki zangu mademu wengi wanajiuza wadogo kama mimi. Unaona? Pia mi sifurahiangi.
Mm.
Juu pia mi ni husema I put my as in nieke tu shida zangu tu kwanza chini niangalie pia hao wengine pia ndio pia mimi mahali naeza kuwasaidia.
Mm.
Marafiki zangu, kuna rafiki yangu mwingine ako 15 years lakini bado yeye ni prostitute.
15.
15 years tao. Ni mtry kumencourage as in natryingi tu pole pole, unaona? Sijui najua maybe siku moja niko na hopes maybe mbele ya God atanisaidia ata change kidogo, unajua? Juu ni myoung. Juu mi niko sahii niko 20, yeye ako 15.
Uko 20, you still young, eh?
Me I'm still young.
Mm. So haujai
Huyo msee tuliingianga na yeye huko ndani, ikakuwa si yeye ni mlevi. Ilibaki sasa si rafiki yangu ameingia. Sasa si huyo msee amesema tu niachane na yeye juu mimi nilimwambia life. Mi siwezi lala na wewe. Hadi hapo mahali umelipa, maybe nikuitie msichana mwingine mfanye naye. Nikamwitia msichana mwingine ikakuwa mi na huyo msichana pia yeye hayuko intention ya huyo ni tumuibie tutoke. Ikakuwa tumemuibia, tumemnyang'anya simu na do, tumemfungia kwa hiyo room na tukatoka tukaenda. Ilikuwanga scene juu huyo mtu venye alifunguliwa hivi pia yeye alitoka kututafuta.
mm.
Unaona? Lakini sasa si tulikuwa tumeshaingia kwa ghorofa ingine tuko juu sasa tunamuona chini kenye anafanya. Juu alikaanga hapo hadi asubuhi, alikaanga hadi asubuhi, kumbe alikuwanga sanse na sisi hatujui.
Ah, mlibia mlibia sanse.
Ikabaki, tulibaki tuliibia sanse na tulimuibia.
Mm.
Juu tulimuibianga doo yenye ilitumanga mi mwenyewe nikapatanga mattress. Mi siwezi kataa. Tulimuibianga doo yenye mi mwenyewe nilijibuyanga mattress. Huyo dem akabuyingi mattress yake, blanketi na kila mtu akapata doo ya nyumba ya yaende aanze maisha aende ya rent. Unaona?
Mulipata kwani how much?
Tulipatanga, mi nilipatanga, tulipatanga 30K tukagawana juu tuliendanga nikabuyingi mattress ilikuwanga 4800. Hiyo balance yote imebaki ilikuwa sasa tukam tukomboe nyumba. Vitu zingine zitakuja pole pole.
Eh.
Pole pole. Unajua tuliibianga huyo msee ikabaki one week ni sisi anatafuta juu tulimuibia. Juu si mi rafiki yangu ndo aliingianga akaiba akanipasia vitu kiasi. Sasa sijui nini rafiki yangu zingine huku Alikuwanga amebeba juu inakaa ni kama alibeba vitu mingi sana juu msee alikuwa na bag.
Mm. Alikuwa na bag? Ah.
So it's like nilikanga hivi nikaona ni kama huyo rafiki yangu ni kama alibebanga maybe gun juu venye huyo msee venye alikaanga hapo, alikaanga sana. Alikaa alikaa juu ndio tu notice ati alikuwa karao, alianza kujisaksua hivi venye ameinua hivi nguo juu, akaangusha pingu, ndio sasa ndio mimi ndio nikaambia rafiki yangu, unaona mwenye tumeibia ni nani?
Eh.
Ni polisi. Na wewe jua ndio siku yangu ya kwanza kuiba. Wewe unafikiria roho yangu iko wapi? Iko kwa viatu. Nasema mimi kwanza mi ndio ningeshikwa kwa sababu mimi ndio alinianzia.
Eh. Mm.
Mi ndio ningeumia. Ikakuanga hiyo ni ya kwanza. Bado tu ya pili mi na rafiki yangu bado tu tao.
Mhm.
Hivyo hivyo.
Ilikuwaje hiyo?
Hiyo bado ilikuanga tu the same. Sasa yeye ndo ni boy, sasa yeye ndo alikuwa anamtaka, ikakuwa sasa wameingia. Sasa mi ni kumfuata nyumba juu mi nilikuwa nimemwambia sikuachi. Unaona? Kama ni kudedi tunadedi pamo. Sasa simuachi, tunaenda hivyo tunashika do. Tunaenda tunaibia mtu, hiyo tunauza yote nje tunakula do. Imagine yote nje hadi unaiba. Unaiba, imagine haikusaidii. Si ndio? So umeiba.
Si unauza unapata do?
Yes, umeenda umeuza. Umeenda umeuzia huyo broker pesa ngapi?
Pesa kidogo.
Pesa kidogo. Si unaona juu ile ya bei ya haraka haraka ya uoga.
Mm.
Juu unajua ni kitu ya kuiba inaweza trackiwa kitu kama hiyo. Ikakuanga hivyo rafiki yangu akauo dem alikuwa anaitwa Njeri. Njeri alikufanga juu ya hiyo kitu. Na hadi wa leo yeye ndo alitumanga nika change nikasema sitaki.
Hebu tuelezee hii siku Njeri alikufa nini ili happen?
Njeri alikufanga, alikuwa ameenda hivyo venye ameitwa na boy. Hivyo tu. Sasa ameitwa, si mi nimemfuata hiyo design. Njeri alifikanga hapo. Huyo boy amemsuka vizuri. Kumsuka ye juu Njeri kumkatia sasa hiyo ameshamsuka.
Kusuka ni? Eh.
Amemkatia sasa juu Njeri alinipigianga simu hiyo siku nilikuwa na katululu. Ni katululu. Si ndio ya kufinya finya hivi.
Eh.
Nilikuwa na hiyo simu sasa yeye na yeye Njeri na yeye alikuwa ameniregisteria line. Unaona? Juu sijui ni wapi alitoa ID mimi akaniregisteria line.
Mm, mm.
Ya mimi si nimeshapata line. So uzuri nilikuwa Grogo hiyo siku sasa.
Mm.
Kwa Grogo sasa hiyo siku. Hiyo siku nilikuwanga nimetumia tei. Nilikuwa nimekunywa pombe. Juu siku Njeri alikuwanga ameshanitumia doo akalipa mahali kwa liquor store nikunywe pombe hapo, nikasema nikimngojea.
Mm.
Njeri kumbe yeye amechukuana na boy lakini yeye hajui huyo boy ametoka wapi. So anasema alimtoa tao akampeleka hadi Naivasha, akamtoa Naivasha.
Ah, huyo boy alimpeleka hivyo?
Wakaenda na huko sasa si ni juu Njeri ameshabambika na huyo boy, akamtoa Naivasha, alimtoa Nairobi akampeleka Naivasha. Wakakaa 2 days, ikakuwa naongea na Njeri, niko na rafiki yangu ameanza kubadilika for some times. Hizo siku mbili sijamuona, sijafeel nikiwa sawa. So the next day Njeri amesema arudishwe Nairobi, unaona? The third day arudishwe Nairobi, si akakuwa ni kurudishwa. So it's like venye alikuwa anarudishwa, si tulipatanga Grogan hapo asubuhi, mwili yake imewekwa hapo, so tulipatanga akiwa ameshakufa amewekwa hapo Grogan.
Eh.
So ikabaki tumestuka. Kabaki hadi mimi ikabaki nimeshikwa nimepelekwa hadi Central kwanza tuulizwe maswali. Mi nika explain venye kulikuwa.
Eh.
Juu hadi wa leo tujajua nani alimuua. Nani hadi alimfikishanga hapo kwa hapo Grogan hapo kwa Roe.
Mm.
Na alikuwa amedungwa hapa kisu. Hiyo kisu ikatokea hii side. So it's like ilipitia hapa ikatokea hapa.
Eh. So akazikwa wapi?
Tulimzikanga Lang'ata juu mamake na babake walikuwa wameshakufa.
Eish. Hizo ni nini?
Hizo ni guns.
Hizo ni risasi?
Juu unaona pia hiyo siku yenye alidungwa, siku yenye alikufa niliumianga hapa.
Mm. Ah.
Hapa. Juu nilistukanga hadi nilistuka nikafaint nikaanguka chini. Juu venye nilikuwa nimeshtuka juu ni siku ya mwisho ni mimi nimeongea na yeye hadi naambia watu ni mimi nimeongea na yeye. Ndio makarao akanichukua akanipeleka Central akaenda kunihoji, mimi nikawaelezea everything. Juu ilikuwa alidungwa hapa, Katokea hapa. Unaona? Alafu tena huku kwa miguu.
Kama paja hapa.
Yeye ni ameraruliwa hivi.
Eh.
Nikaa ametoanishwa hivi. Alikuwa nikaa ametoanishwa. So ilikuwanga kitu pain.
Na muliona.
Inakaa ni kama alikuwa anakatwa hivi. Unaona venye smokie hukatwa iwekwe pilipili.
Eh, kachumbari.
Yeah, in that way sasa hivyo iko hivyo.
Alafu ikafunguka funguka hivi.
Eh, inafunguka hivi. So unaona unasikia vibaya hadi ukiangalia.
Eh.
Eh, tumeibia watu Tribeka.
Mhm.
Before Tribeka ifungwe.
Eh.
Sasa hii Tribeka hakuna. Tulikuwa tunaingianga huko ndani tunaiba.
Ehe.
Unaibia unaingia ndani.
Ehe.
Eh? Sasa hii nimepungua, nilikuwa mnono.
Ah.
Nimepungua. Nilikuwanga sasa nikiingia naweza ingia hivi mahali useme huyu si mtoto. Huyu ni mtu mkubwa.
Eh.
Mnaingia ndani.
Mhm.
Tulikuwa tunaingia. Tunaingia, tulikuwa mademu watatu. Juu Njeri alikufa nikabaki tu nimechukua na mademu wengine tena wawili.
Mm.
Sasa hao mademu ni kuingia Tribeka kuiba.
Mnaibaje?
Si tunaenda tunakaa na unaenda mnakaa na mnaingia kwa group yenye hadi mjui, si mnaona sasa ni ya maboi wanaona nyinyi na mademu mmekuja kusherehekea nini. Inakuwa tena mna mingle pamoja.
Eh, eh.
Inafika hiyo masaa mkisema mnatoka hapa saa 9. Kwa hiyo bar inakuwa kila mtu akitoka hiyo saa 9. Uko na simu na uko na kichele yako.
Mmezichukuaje?
Si unaingia, si unamuibia, si unajua obvious tu ni kijana, si unajua sasa ni dem. Sasa unajua dem na yeye sasa sijui ni kama wasichana wanapenda kucontrol vijana aje akili. Unajikuta umeshamuibia.
Unamwibiaje? Unamwambia nini?
Unamuingia kwa mfuko, hivyo venye yeye ni mlevi, si mnakunywa mnalewa, mnahakikisha huyo msee mwenye mlikuwa naye amelewa, design yenye hataamka.
Oh. Nyinyi hamkuwa watu wa mchele.
Hapana. Si tulikuwa tuna make sure huyo si tumeingia basi, ameona mimi nakaa vizuri, si anabuy pombe hadi saa yenye pia hatakunywa alewe. Eh, lakini mi sikunywi. Mi nakuonyesha tu nakunywa. Maybe hadi namwagia hapo chini. Ndio ni make sure umelewa nimetoka na pesa yenye nilikuwa nataka. Juu najua kesho kuna watu wenye wanaumia, nikikosa kupata hata hiyo 100.
Kuna siku mlipata kwa ngori?
Eh, kuna siku tulijipata kwa ngori. Kuna siku yenye sasa Jemima sasa nilikuwa na dema njia juu alikufa nilienda nikachukua na Jemima na Shiko. Jemima sasa kuna siku yenye sasa yeye ndo ameshikwa imebaki amepigwa. Najua hata kama imebaki sasa amepigwa anapigwa na Wamasai.
Achukua hapo Tribeka.
Sasa unaona? Lakini sasa nyi hamwezi ingililia na njezi wa na mko na yeye.
Eh, mkiingililia nyinyi mko na yeye.
Sasa inakuwa like Jemima na pia yeye anajua mlikuwa naye lakini hawezi inabaki pia yeye anakufa na ngori yake. Na hivyo ndio rafiki yangu alikufanga, ndio nikasemanga mimi maisha ya kuiba nayo sitawahi taka. Juu alipigangwa na Wamasai kichwa akanyamaza na akanyamaza hivyo. Ikabaki pia yeye tumekaa wiki 2 tumempeleka Lang'o tena tumemzika. Hao ni marafiki zangu wawili wasichana wamekufa.
Alikufa hapo tao
Yeye alipigango kichwa na hii rungu ya Wamasai kwa kichwa hapa.
ya chuma.
Kazima mara moja.
Je, rungu siku hizi wanaekanga chuma saa zingine.
Nakwambia alipigwa akazima mara moja na hivyo ndo alikufa.
Mwizi.
Ikabaki pia hapo sasa ndo unaanzanga kulearn lesson unajua wenyewe. Next time nikiiba ni mimi nitapigwa nikufe hivi. Natulia. Hivyo ndo rafiki yangu huyo mwingine Shiko tulikaanga hivi chini akasema bo kuna mahali maisha imefika. Naona rafiki yetu mmoja amekufa. Na pia sisi mbogi ya Grogo nikijua pia si tulikuwa hapo itakuwa mambo juu pia sisi ya hiyo mbogi yote ya machokora pia si wanaweza tupiga watuue juu itakuwa stress. Juu obvious kama tulienda na wewe mbona tulikuachia ukakufa, mbona si tukuingia hapo.
Oh,
Unaona na pia Jemima angesema ati pia sisi tuliiba na yeye. Juu Jemima alisema tumwache akufe na ngori hivyo.
ngori yake.
Hivyo ndio Jemima alikufa sasa ikabaki like hatuwezi sema ati kama tulikuwa na Jemima hiyo siku. Juu tukisema tukiwa hapo Grogo kuna mtu wa Jemima. Akisikia nilikuwa na Jemima hiyo siku na Jemima alikufa, yeye boy wake.
Mtu wa kiboy wake.
Atasemaje?
Ikakuanga hivyo. Sasa ikabaki huyo dem anaitwa Njea akaniambia, "Bobo, acha pia mimi, acha hata heri maisha, acha tuzungukange tukiduru basi badala ya kuiba." Nikamwambia, "We umeamua kuduru, acha pia mimi na mimi nitafute shughuli zangu." Ikabaki sasa naenda majengo, natoka majengo. As in sasa naenda, si unajua majengo?
Nimezaliwa Majengo.
Naenda majengo, naenda huko.
Mimi ni wa Majengo, mimi ni wa Kijee.
Sasa pia mi nimelelewa lelewa huko kimajengo, eh.
Eh. Side gani? Nilikuwa hata Majei jana.
Huko kwa Roe. Huko Eh, huko kwa movie.
Hapo kwa Roe karibu na Gikosh.
Kwa huko, nikakaa nikachukuanga nikaanzanga kuduru kidogo, nikaduru, nikatafuta do. Ikabaki nimerudi nimechukua mama yangu tena. Kabaki nimechukua mama yangu, imagine kutoka tao.
Yaani hizi marisasi zinalia, wewe umezizoea.
Kai, nimezoea kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Niko na boyfriend yangu mmoja alishutiwa.
Akapasi.
Ilikuwanga wameenda kuiba hivi mbogi, wakashikwa wakiwa hivyo mbogi, na ilikuwa mbogi ya watu tano. Wakapigisha magoti hapo Central Park, wakapigishwa magoti wote watano. Ilikuwa Kevo, John, Voke,
Uvoke huo ni Kevo mwingine.
eh, nini street hivi mabrothers ni wengi.
Ehe. Mm.
Juu pia mimi ni wa street na bado niko na sister yangu wa street. Naona niko na sister yangu bado mwingine wa street. So ilikuwa, alafu kulikuwa na Adrian anaitwa nani, kuna mwingine mmoja hiyo jina yake na Chaplin. Hapa pia walikuwa one of them. Hao walipigisha magoti ikabaki ni watu walikuwa wanted. Mimi kumbe mimi na date mtu kumbe ako wanted na sijui na si kupenda kwangu.
Walipigishwa magoti?
Pigisha magoti kwa kila mtu ikabaki ameshutiwa ya kichwa na nikugonga chini kukufa tu, waliuliwangwa the same time, the same day. Wote hivyo watano.
Tao.
Na hakuna kenye nyi masafara mngefanya. Ungeenda mpigane na makanjo.
Mlijuaje waliuliwa?
Si walishika ngoma kwa base tukio tumekaa, walikuwa wanted. Walishikwa kwa base tukio tumekaa. Venye wanakaa hivyo mnasherekea, ikabaki wameshikwa wamepigishwa magoti hapo mahali mko. Hadi kushutiwa. Hadi mama ya Kevo ikabaki amekuwa mwenda wazimu hadi sahii. Mamake anazururanga akiokota makaratasi hajielewi.
Na babake.
Babake sijawahi muona. Hiyo street si rahisi. Hadi sahii wenye wako hadi sahii.
So
Bado ni tough. Juu pia mi huenda huko sometimes kuvisit. Unajua nimelelewa huko, lazima niende. Hata kama nimepata place kazi ya hoteli, lazima niende. Lazima niende niangalie bado hao ni mabrothers zangu, siwezi waacha nyuma. Hata kama naenda mahali, nimeenda kazi inanipatia 300 daily, siwezi pata kitu ya kuwa support, lakini unaona hii kwenda tu kuangalia, bado una give thanks juu bado kama unaona watu wengine na kuna watu wengine walikuacha wenye mlikuwa close now, yeah.
Mm. Eh. Mm. So venye mliacha ile mambo ya Tribeka kuibia wasee, ule dem mwingine akaenda kuduru, wewe ukaendaje?
Mi nikaanza kutafuta kazi Eastleigh. Naenda nafanyia mtu kazi, ananilipa.
Kazi ya aina gani?
Maybe ya nguo. Na pia hiyo kazi ya nguo bado si ati ni poa.
Nguo kuuza?
Aa, kwenda kufulia mtu nguo si poa.
Ah.
Unaenda unakuta maybe huo msee mwenye unakuta maybe mwanaume ndo anataka umfulie nguo, anataka kwanza ulale na yeye ndo umfulie hizo nguo. Aje sasa. Umeniita hapo kazi, hujaniita tulale na wewe. Yeah. So haikuwa rahisi.
Mhm. Alafu ukaendelea ukaacha.
Sivyo hiyo ndo kazi ilinisaidianga nikachukuanga hadi watoto wetu sasa ndo nikaamua kukomboa nyumba nikapiga hesabu nilikuwa na ile mattress ile ndo nilikuwa nimeibia ule nyang'au ule polisi mwenye anataka kulala na mimi.
Eh.
Nikaifix nikabuy mattress hivyo hizo mattress nini nikachukua nyumba ya 35 ndio hadi sahii nakalia nang'ang'ana.
So ni lini mlikam kuishi hapa?
Hapa tumekaa juu sahii sister yangu anaingia grade 9.
Nimeng'ang'ana na yeye since akuwe grade 4.
Mwenye anakufuata?
Eh,
Ako shule gani?
anasomea Huruma.
So mmekaa miaka ngapi hapa?
Since akuwe grade 4.
Oh, karibu 5 years.
Tumekaa juu hadi sikumbuki. Eh, tumekaa. Juu hadi sahii maybe mum namuona per month na maybe nikienda huko side za Bonde ndo nitapatana na yeye.
Yeye ukuanga anafanya nini? Ako wapi? Anaishi wapi?
Yeye ako tu. Najua sasa yeye alikataa kubadilika na mimi siwezi itikia sister yangu apitie pia mimi life yenye mimi nimepitia.
Ako tu kwa street.
Eh. But ni huenda nampelekea nguo, nambuyia food narudi. Naona na ile kidogo nabeba watoto wetu ndo at least pia at least wapate lesson kidogo pia wakienda huko kumvisit. Juu unaona nikipeleka huko sister yangu pia ananiambiaje, pia mimi sitaki mtoto wangu apitie life yenye mimi nimepitia na mama. Eh.
Mm.
Alikuwanga like tunatembea na yeye na alikuwa like sasa yeye si unajua sasa yeye mademu hao warembo hao. Ikakuwa ni rafiki yangu fulani tunatembea na yeye, tulikuwa tunatoka kutoka Central Park tukienda ghetto, si unajua huko kwa Mathe Wangara kwa Ngwai.
Mm.
Kwa tunaenda huko ikabaki tunapigana vita ya vita ikai vita. Tumeenda wanaume kumbe wanatufuata kutoka nyuma, sasa unaona anataka kuturape tukiwa wote. Lakini sasa ikabaki rafiki yangu msichana amerepiwa, mimi juu mimi nimeng'ang'ana nao hadi wakanidunga na kisu.
Mm.
Ikabaki wamenidunga hapa, unaona hapa. Niko na hii, niko na hiyo ni mingi. Ilibaki ingine ingine iko huku bado.
Wanakudunga mbona?
Sasa ni kujidefend ile hata kama hata heri wanidunge lakini wasinirape. Wanaume kaa 10.
Eish. Pia ni wa street.
Eh, ni wa street tu. Juu unaona mimi walinidunganga hapa. Yes, wali rape rafiki yangu. Na ilikuwa kidogo akufe kwa sababu walimkatanga haka kanini ka hapa. Kabaki amepelekwa ICU Kenyatta. Akakaanga 2 months huko.
Ah.
Eh. Sahi bado ukimwangalia hapa kuna venye yeye lazima anashindaga amerudishwa hosi every month.
Mm.
Juu unajua walimkata ile kumkata.
Mm.
Ye anakuanga amekatwa hapa, mi nakuanga nimedungwa hapa na kisu hapa na huku kwa mgongo.
Mm.
Juu walinidunganga ile sasa nimeng'ang'ana kujidefend, sasa lazima pia nisaidie rafiki yangu. Najikuta sasa wametoa kisu ni kudunga tu.
So life iko aje saizi na masiblings wako? Mko wangapi kwa nyumba wote?
Sai tuko 6.
Mm. Wewe, mtoi, siblings wako wa nne, mademu watatu na boy moja.
Eh. Mm.
Baba wenu ni mmoja?
Mi siwezi kudanganya tena jua babangu, mi simjui.
Si umesema mtoi wako ako
Mi nasema babangu mwenyewe, mi simjui.
eh. Na si umesema mtoi babako ako Voi?
Since nikuwe mtoi, kutoka nikuwe mtoi.
Mm.
Hivyo venye mamangu yeye ananiacha nini, yeye ndio amekuwa akikam kutushughulikia.
Eh.
Sasa unaona? So namuitanga baba, si ati lakini si ati najua babangu.
Mgani sasa huyo
Huyo mwenye anakaa Voi.
mwenye anakaa Voi?
Eh.
Na ulisema ako na mtoi wako mwingine Voi.
Eh, huyo ndo anakaa na mtoto wangu. Mtoi wangu nilimpeleka kwa huyo babangu.
Mm.
Sasa ndo anakaa naye, ndo ananisaidia. Aliniambia maybe nimpatie mtoto wangu anilelee, mi nishughulikie.
Lakini hauko sure kama yeye ndiye alikuzaa.
Eh, si yeye, hata yeye mwenyewe huniambia yeye si babangu.
Eh, but anasema nakupenda kama mtoi wake.
Eh, hivyo.
Ah, that's good eh. So hapa mko watu sita.
Eh.
So ni wewe
Tuko mimi, Sanchez, Diana, Joyce na Njuki. Na pia kuna huyo rafiki yangu mwenye tunaishi na yeye, mwenye tunasaidiana na yeye kulipa hapo.
sita. Ah,
Kuna rafiki yangu mwingine, mi nikienda tao, ye kwanza yeye ameshaenda sahii mchana kazi. Ye atarudi, bado tu yeye hoteli.
kazi gani?
Ye atarudi sasa ikifika saa 1.
Mm.
Arudi akae nao. Mi sasa nitakuwa nimeenda.
Ah. So ndio nilikuwa nauliza maisha iko aje?
Si rahisi, juu pia sisi unajua kama mimi, yes nitaenda hiyo kazi, nitatoka hapo senye hiyo food imeisha. Unajua hiyo food itaisha saa ngapi? Like imagine kama jana, Kulikuwa na maandamano, si ndio? Kukuwa na watu tao, si hadi nimekuambia hakukuwa na watu tao hadi mmoja. Unajua jana nilitoka kazi saa ngapi? Nilitoka 2. 2, mimi ni msichana.
Mchana 2 am.
Mi ni msichana. Tsunami yenyewe, tsunami imejaa wanaume. Wengi wenye unauzia food huko ni wanaume, unaona? Ni risky. So
Sasa tunatumia means gani kutoka tao kukuja Kiamaiko?
bado masaa ya tu kuna gari. Kuna gari OTC. So ukitembea kutoka hapo hadi OTC napata gari. So mnaona nikiona fare yenye inaweza tosha ndo nitafika hadi hapo mahali nataka bila kutembea. Lakini kama sina fare inatosha, maybe I just have only 20 bob. Na nafaa nalipa hiyo transport, unaona? Na nimelipa hiyo 20 bob, nimeshukia hapo tena nitembea hadi huko. Hiyo kutembea sijui watu wenye hujui obvious ni strangers kwa hiyo njia. Jana nilitoka tu, mtu alikuwa ananifuata na gari kutoka Tsunami hadi kwa stage, hadi nikasimama hivi nikaambia mapolisi wengine, huyu mtu amenifuata kutoka mbali.
Na akapita.
Kwanza alisimamisha gari, mapolisi wakaenda wakamuuliza shida ni gani.
Ni support gani unaweza taka Wakenya akupe, especially anybody mwenye atakuwa ameguswa na history yako? Ni support gani ya dharura ama ya agency yenye unaweza taka usaidiwe nayo?
Mimi naweza taka msee ataniinua hata ni kidogo. Unaona hiyo kidogo, hiyo kidogo ndio mimi nitashukuru. Juu si rahisi upate msee wa kukuinua kidogo, unaona? Mimi nataka kazi yenye mimi mwenyewe nimejiekea. Juu pia mimi nataka hiyo pesa yenye mimi nitakuwa nikisave, sitaki ni save ati ikuwe yangu. Nataka pia mimi ni save nisaidie watu wenye tulikuwa tunaumia nao. Juu si fun ati wewe unakaa sawa na ulikuwa umelelewa na huyo msee, umelelewa na msee fulani pia yeye anaumia. Unaona? Mimi hata nikapata msee ati ananisaidia nifungue job nieke hata kama ni ya nguo, mi nitakuwa naiworkia hard.
Unaweza dai kukuwa na shop yako ya nguo.
Ya nguo. Nikuwe tu na kazi yangu. Uzuri naenda narudi napata do yangu daily narudi. Hiyo iko sawa. Nipate tu do ni support tu watoto wetu. Unaona? Juu ni mi niko peke yangu. Juu mi huyo ni sister yangu, si ndio?
Yeah.
Si ati mwenye pia mwenye ati naita baba bado ni baba yangu. Hata si baba yangu. Yeye ni mtoto wa kukam, amekam kunisaidia.
Yeah.
Ni ndio wa kunipunguzia mzigo.
Unaweza dai kumwambia nini?
Oh, huyo mzee? Asante. Juu, yeye ndio ametuma, amenimake nikuwe mstrong juu yeye ananiambianga, ona, unajua ukiona msee umempatia mtoi ukae na yeye, anakuambianga umtumie do. Yeye ananiambianga nisimtumie, niache akae, akule, yeye ako sawa.
We jishughulikie.
Mi nijishughulikie na nishughulikie watoto wetu.
Wow.
So, nakuanga namtambua sana. So, mi nikipata msee ananifungulia job, hata anipe tu support kidogo, hiyo iko tu sawa. Hiyo kidogo ndo mi hushukuru.
So unaweza peana namba yako, mtu yote anaweza dai kukufikia, utatumia tu hiyo namba M-Pesa ama kukupigia simu kama kuna riba yoyote, si ndio?
Mi namba yangu ni 07 14 12 25 70.
Rudia.
07 12 07 14 12 25 70.
Italeta jina gani?
Italeta Susan.
Susan.
Susan ni rafiki yangu ameniregister hiyo line mwenye tunaishi na yeye.
Oh. Lakini line wewe ndio uko nayo.
Line mi niko nayo.
Susan nani?
Italeta Susan Irungu.
Susan Irungu.
Yeah.
Okay. Nimeshukuru.
Yes.
I'm just hoping.
Hata mi nasema asante, thank you so much.
Okay. You're welcome.
At least nanifunzanga kila siku nafaa naongea. I don't supposed to be quiet.
Yeah. Sawa.